Na katika Kenya mzima, katika serikali zetu za ugatuzi, kaunti mbili katika Kenya mzima zimeweza kuchipuka kama kaunti zilizojichukulia nafasi ya kwanza katika uongozi wa utalii, mojawapo ikiwa ni hii Mombasa. Mombasa na Narok, mji wetu wa kale, na pengine niwafundishe katika utalii tunauita haji huu mji, kwa sababu lazima muanze kujiandaa mambo ya utalii. Haitakuwa tu vile tulisema mji wa kale, ndio ni mji wa kale, lakini ni mtokoto wa turathi ama wa utamaduni wetu katika upande wa pwani. Na pia ni mji wetu tunaouenzi kama mji wa raha, mji wa lesha. Kwa hivyo lazima tuanze kufahamikiana na lugha ya kiutalii tunapoutambua huu mji wa Mombasa. Na tumesema tutatumia taratibu ambazo zinahitajika na ambazo ni za kufuatiliwa katika nchi yetu ya Kenya, ili tuweze kuwafikiana kwa pamoja sisi serikali kuu na kaunti ama ile tunaita serikali ya ugatuzi. Na hivyo nataka kukuhakikishia, nikiwa waziri wa utalii, tutaungana pamoja na serikali yetu tuone vile hizo zitakuwa ni vikao vya serikali ya Mombasa. Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu wengi Afrika Mashariki na ina uwezo wa kukuza amani, utangamano na maendeleo katika eneo hili. Njia mojawapo ambapo Kiswahili kinaweza kukuzwa ni amani na kwa kurahisisha mawasiliano kati ya makabila mbalimbali, kwa sababu Kiswahili ni lugha isiyoegemea upande wowote ambao haihusiani na kabila fulani. Inaweza kusaidia kuvunja vizuizi na kuzuia maelewano na kukuza maelewano katika jamii mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Pia Kiswahili pia kinaweza kukuza utangamano kwa kutoa lugha ya pamoja inayoweza kutumiwa na watu kutoka mataifa mbalimbali katika eneo hili. Inaweza kusaidia kukuza ushirikiano wa kikanda na pia inaweza kuwawezesha wanabiashara na maendeleo ya kiuchumi. Pia Kiswahili kinaweza kukuza maendeleo kwa kutoa lugha inayoweza kutumika kukuza elimu. Kwa sababu Kiswahili kinazungumzwa sana katika eneo lote, kinaweza kutumika kutengeneza nyenzo za kielimu zinazoweza kutumiwa na watu kutoka nchi mbalimbali.
Mimi naomba waziri, hii sherehe iendelee kufanywa Mombasa milele na milele, na kama serikali ya kaunti ya Mombasa, sherehe hizi sitaki kuziona ziwe ndogo vile ambao kwamba ni kubwa, sivyo nilivyoweza kuzipata mwaka jana, lakini kwa mtazamo wangu na umuhimu wake, ni lazima sherehe hii iwe ni kubwa zaidi, na isiwe ni siku tatu, iwe ni siku ambayo tutaweza kusherehekea utu wetu, mila yetu, tamaduni zetu kwa muda wa siku 7, na tuhakikishe ya kwa watu kutoka Kenya nzima waje hapa tuwajue yale ambayo kwamba ndio ya Mombasa. Kwa hayo mengi ya kwa hawa waungwana walioko hapa leo hawawezi kujenga nyumba zao kwa sababu ni sehemu ambayo watalii wanakuja, ni sehemu hifadhi. Kama kweli twawapenda, tusizungumze habari ya shilingi 150 ya parking, tuzungumze ya kwa zile fedha zenye kuingia hapa Fort Jesus. Mimi niko tayari fedha zikiingia hapa ziwaregelee hawa watu ambao kwamba walioko hapa mbele yetu. Tusitupe shilingi, tusitupe noti tukani wambio kuweza kujaribu kuiokota ile shilingi. Tuelewaneni. Nikiwa natunga sheria, sitokuwa ni mwenye kuweka sheria kwa kubagua maeneo katika Mombasa hii.
Ndio ulikuwa unafanya hivi.
Sikiza, mimi hata
Don't shout. Si ni mimi na wewe. Kwani ilikuwa Brayo asikie na Kai?
Laban sasa, Laban sasa, Laban.
Angalia, angalia, mlikuwa mnasemaje? Angalieni muone kama.
Laban, takupiga wewe. Mtoke hapo.
Waheshimiwa wengine, naomba muweke ile tunaita water bus. Water bus free, mfundishwe pale chuoni. Na mwisho kabisa ni hii maji yetu, siku zote wako katika ufuo wa bahari, wanasaidia wale watalii wetu. Nataka kuhakikishia watu wengine waje kwa kile ile chuo na nyinyi hamtaki kusoma pale. Mimi nataka mjiunge pale na wenye ili kiweze kukamilishwa kwa haraka, iwe ndio university yetu ya hospitality in Kenya and in Africa. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu wafaidika. Hivi karibuni, waheshimiwa mlio hapa, nimeanzisha na nimefungua kasi. Hiyo ni njia tumepungukiwa. Jambo la mwisho, wa ndugu zangu wa Pwani, huu utalii lazima uwafaidi. Usikae na Wajerumani wale wanaongoza ile ndege imefika hapa Mombasa, wamekuja ndege ya ndege, tunaangalia tufungue airport zetu hapa Mombasa ili ndege ziweze kuleta watalii. Leo hii nawashukuru sana kwa sababu mmeamua mkalete maendeleo katika pwani. Twajua, lakini mmejiunga pamoja, mnaongea kwa sauti pamoja, na ninajua mtashirikiana na serikali ili mkalete.
Tumeangalia mambo mengi sana ambayo sisi kama taifa la Kiswahili, Kiswahili nilipata A. Na ndio maana mimi nafurahia sana lugha ya Kiswahili. Tuna cultures zetu, tuna tradition nzuri kwa sababu naenzi lugha ya Kiswahili. Na hata kama mama county, nakumbuka nikiwa shuleni yangu ndani ya bunge nilikuwa napeleka message, ujumbe nikiupeleka na upeperusha kwa lugha ya Kiswahili.